Huyu mtu tutakuja kumuona mbali. Ehe.
Kama nyota za mbinguni.
Unaweza kuhesabu nyota? Eh? Eh? Shida ni kwamba Mungu aliposema tuna ile 3,000, mgeukie mwenzako kwanza, afu sikitika. Mgeukie tena, afu sikitika tena. Wewe mbona mgeukie, mgeukie. Ukiona sikitika na matatizo wewe. Ile buku tatu, 3,000. Ile 3,000. Mungu aliposema hivi, kuna mama amekosa nauli. Eh? Ukaanza kuwaza, juzi tu alipiga kipya. Juzi tu ametoka amechomoka vile, anakosaje nauli? Ah, we. Bora nikale kieperojo kuliko kumpa. Uliposema vile, Mungu ulibaki kwenye grade ya 3,000, ukazuia grade ya mamilioni nyuma yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani ulipokataa tu ile sauti, Mungu aliposema hivi, una nguo mbili, kuna mmoja anakujaga amevaa hiyo hiyo kila ibada, kampe moja. Ukasema, Mungu, kumbuka kaka nguo mimi mwenyewe namna ambavyo nilikapata. Unazuia kupata masanduku mengi ya nguo za kiwango cha juu kuliko kile unachokitaka. Kwa kumbe issue ni kwamba Mungu huwa ana jaribio kabla hajakupa vile anavyovitaka. Na jaribio lake ni kwamba lazima uanze na yeye alafu vya kwako vifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ukianza kusikia hiyo neema, ujue Mungu anaachilia kumaliza kwa ushindi kuliko kawaida. Ujue Mungu anaachilia neema ambayo kila mtu atakayekuona atashangaa. Na ubaya wanaokusema vibaya hawajui ulikoanza na Mungu. Yaani wengi wanaokusema wewe ni wale ambao hawajui mwanzo wako. Laiti wangejua namna ambapo kuna wakati ulilala njaa, wasingesema vibaya. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Naomba nitamke matamko katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya ushindi katika jina la Yesu. Sema amen. Ninaachilia neema ya ushindi kwenye kila jambo. Sema amen kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema ya ushindi. Tunapomaliza maombi haya, uso wa Bwana uende na wewe ukakupe ushindi kwa jina la Yesu. Uso wa Bwana uende na wewe. Bwana akakufanikisha asubuhi. Usitumie nguvu katika kazi zako. Neema ya Bwana ikubebe katika jina la Yesu. Usiumize kichwa itakuwaje. Neema ya Bwana ikubebe katika jina la Yesu. Bwana akakubebe mahali ambapo wengine wanabebwa na vitu vingine, Bwana akakubebe. Bwana akakuinue. Bwana akakushangaze. Bwana akakufanyia mambo ambayo hukuwahi yatarajia. Ninakutabiria katika jina la Yesu. Ukawe juu, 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 juu. Wewe ukawe juu, ukawe juu, ukawe juu, ukawe juu, ukawe juu, ukawe juu kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo ya kuwa juu kwa jina la Yesu. Juu kibiashara, juu kibali, juu kiuongozi, juu kwenye finance, juu kwenye uchumi. Pokea hiyo neema, ninaiachilia kwa jina la Yesu. Ikiwa ni Jumapili yetu ya kumalizia maombi, hiyo neema iende na wewe, hiyo neema iende na wewe, hiyo neema iende na wewe, neema ya kutokushindwa, neema ya kutokuhangaika. Wewe usitumie Bariki kwa jina la Yesu. Mwezi wa 12 mabaya hayatakuwa fungu lako. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Mwezi wa 12 utamaliza kwa kishindo katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo uliyasubiri muda mrefu, yale mambo ambayo uliyategemea muda mrefu na hayakuwahi kutokeza na hayakuwahi kuonyesha njia za kutokeza, ninafungua njia kwa jina la Bwana wa majeshi, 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 kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninafungua njia. Yale mambo ambayo ulikuwa unayatamani hayajatokeza, mwezi wa 12 ninafungua. Mashetani hayatazuia, mapepo hayatazuia, nguvu za giza zitazuia, wachawi hawatazuia, waliokung'ang'ania hawatakung'ang'ania. Ninafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua hazina za sirini, hazina za gizani. Bwana akupe kuziona, Bwana akupe fursa kwa jina la Yesu. Ukaitwe mbarikiwa, ukaitwe mbarikiwa, ukaitwe mbarikiwa, ukaitwe mbarikiwa. Watoto wako wakafaidika na neema yako kwa jina la Yesu. Watoto wako wakawe juu in the mighty name of Jesus. Ninaachilia hiyo neema, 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 neema ya kuwa kichwa kwenye kila jambo katika jina la Yesu. Wewe utang'aa hata gizani, watu watajua yuko mwana wa Mungu. Wewe utang'aa hata mahali ambapo wengine hawaonekani, utaonekana katika jina la Yesu. Ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema. Hautamaliza kwa unyonge katika jina la Yesu. Hautamaliza kwa unyonge katika jina la Yesu. Hautamaliza kwa unyonge. Wewe utamaliza na ushuhuda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unanielewa, shout amen pale ulipo. Shout amen. Njoo nikuombee kabla hujaenda. Simama kwa miguu yako. Ninasikia uwepo wa Mungu. Mungu anawapa hatua watu wa karibu yako. Njoo nikuombee. Safari yako Bwana akaikumbuke. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, anaposafiri mkono wako uende naye. Ikiwa adui amekusudia mabaya, ukayabatilishe kwa jina la Yesu. Kila chombo cha usafiri atakachotumia Bwana ukakiendeshe wewe, dereva awe kimvuli, usukani ushike wewe. Mtakatifu ananikumbusha niwapatanishe watu na Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema. Ikiwa iko dhambi niliyofanya ikanitenga mbali na wewe, ninaomba rehema Bwana. Mchana wa leo nimeisikia neno lako, nimejua ya kwamba ulizaliwa na kufa. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Sema, Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila chochote kilichokuwa kimekaa mbele yangu kuzuia neema ya kumaliza kwa ushindi, na mchana wa leo ninakiondoa, ninakiondoa, ninakiondoa chochote kile kilichoniumiza katika mwaka huu, sitamaliza nacho. Chochote kile kilichonihuzunisha mwaka huu sitamaliza nacho. Ninamaliza na ushindi, ninamaliza na ushindi, maana kuna neema ya kumaliza imeachiliwa juu yangu katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, nivike hiyo neema, ninaiachilia hiyo neema iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu. Neema ya ushindi, neema ya ushindi, neema ya ushindi dhidi ya nguvu za giza zilizokuwa zinaonea maisha yangu. Neema ya ushindi dhidi ya nguvu za giza Zilizokuwa zinaonea watoto wangu katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, wala mabaya hayatanisogelea wala